Subscribe Mwananchi Digital.
Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Mimi ni Innocent Mashauri, karibu kwenye Morning Mwananchi nikufahamishe taarifa zote kubwa ambazo zimeandikwa katika kurasa za awali na za mwisho, na hii ni kutoka kwenye magazeti yetu kama ilivyo ada. Mimi niko na gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti la michezo na burudani nchini Tanzania. Ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, habari kubwa zaidi, JPM atoa ruksa wateule kuingia mtifuano ubunge, imeandikwa hivyo, habari inapatikana ukurasa wa 4. Lakini polisi yasimulia mabilioni NMB yalivyotoroshwa, hii pia inapatikana ukurasa wa 3. Rais Madagascar atangaza ari ya kutotoka nje kisa corona, lakini serikali yazuia mgodi wa Mwadui kuuzwa, imeandikwa hivyo pia. Bodi ya mikopo yalenga kukopesha wanafunzi 50,000, habari kamili ukurasa wa 2. Lakini pia iko taarifa kuhusiana na Membe akubali yaishe, CCM arejesha kadi ya wanachama, habari kamili pia unakutana nayo ukurasa wa 3 upande wa gazeti Mwananchi. Lakini pia ukurasa wa mwisho habari za michezo na burudani leo tarehe 7 mwezi wa 7, Mwananchi ni Nzima aibua hofu Yanga, Morrison atua, Sahare ya ikamia na Mungu kombe la FA, lakini mfumo mpya klabu bingwa Ulaya watajwa. Ni mfumo gani? Jipatie nakala yako ukurasa wa 28, habari za michezo pamoja na burudani. Niko na gazeti Thecitizen pia, habari kubwa zaidi ni kuhusiana na kutokaa sawa kwa malipo ya Afrika Mashariki. Habari na upana wake kabisa, jipatie nakala yako fahamu hili hasa kabisa katika ukurasa wa 2. Lakini pia iko kauli ya JPM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amezungumza mapema wakati akiapisha baadhi ya viongozi ambao aliwateua, imeandikwa hivyo pia. Lakini serikali pia imezuia kuuzwa kwa mgodi, habari kamili inapatikana ukurasa wa 2, jipatie nakala yako uweze kufahamu kwa kina. Lakini pia kuna habari picha nzuri kabisa hapa inamuonyesha makamu wa rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan akiwa na rais mpya wa Malawi wakiwa wanazungumza mawili matatu, inapendeza kabisa. Ukurasa wa kwanza gazeti Thecitizen. Niko na habari za michezo na burudani gazeti Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, habari kubwa zaidi huko Simba, vichwa 8 vya mtikisa Mbelgiji, Shabalala aachiwa kambini, Shabalala aachwa kambini, imeandikwa hivyo. Lakini mzuka wa Yanga balaa, Morrison naye ndani afunguka, Juma Abdul Shishimbi ndo hivyo tena. Ni nini? Basi jipatie nakala yako. Lakini pia kuhusiana na Premier League leo Jumanne, Crystal Palace wanakipiga na Chelsea, itakuwa ni saa 2 kamili za usiku. Umenipata vizuri? Eti Messi anamfuata Guardiola, Messi anakasirishwa na bodi kutokana na nini? Nakala yako muhimu. Premier League mapema siku ya Jumanne leo pia utakutana na Arsenal dhidi ya Leicester City. Jipatie nakala pia uweze kukutana na uchambuzi na vitu vingine kama hivyo. Unakata kiu ya michezo na burudani kupitia Mwanaspoti ukurasa wa kwanza, lakini pia ukurasa wa mwisho Mwanaspoti, naomba nikamilishe na habari za kimataifa, tukianza na tetesi za mastaa majuu. PSG yamruhusu Neymar kwenda Barca, imeandikwa hivyo. Lakini gumzo duniani, Messi Ronaldo kucheza pamoja Juventus, acha kabisa, shavuta hiyo picha. Anyway, mimi naitwa Innocent Mashauri, lakini siwezi nikakuacha bila kukupa taarifa nzuri hasa kuhusiana na mamilioni ya pesa ambayo bado yanaendelea kutolewa na kampuni ya Mwananchi. Ni rahisi sana, wala hautumii nguvu kama makirikiri. Tajirika na e-gazeti, zaidi ya shilingi milioni 100 zinashindaniwa. Urahisi wake unafahamu uko wapi? Ni kupiga nyota 150 nyota 48 alama ya reli, lakini pia utakutana na utaratibu wote mzuri hapo na utaufuata, na mwisho wa siku itakuwa ni rahisi kwako kusogea katika hatua ya ushindi. Lakini unaweza ukaipakua application ya e-gazeti kwenye Play Store uweze kujisomea magazeti yako. Naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi ya Mwananchi Digital. Good morning.
Subscribe Mwananchi Digital.